Ujambo na karibu, langu jina ni Maskini Msomi. Taarifa mbaya ambayo imenifikia kwa sasa ni kwamba mwanafunzi mmoja ambaye anasoma katika chuo kikuu cha Kisii ambaye anafahamika kama Mercy ameaga dunia baada ya kupigwa na stima. Nasemekana ya kwamba Mercy alikuwa anafua nguo kipindi ambacho alikutana na mauko ambapo kulikuwa na waya ya stima ambayo ilikuwa naked na kumpiga hadi kuaga dunia. Kulingana na maelezo ambayo yametolewa ya uhakika, inasema ya kwamba Mercy ambaye ako mwaka wa nne na anafaa kuhitimu mwaka huu alipatana na kifo chake wakati ambapo anafua nguo. Mercy, a 4.2 comrade pursuing education English literature, has been cut down in the most painful and avoidable way while simply washing clothes near CZ Hostel, Texas area, Kisii. A naked live wire ended a dream that was just about to bloom. A daughter to a family that believed in her future now returned in silence, no, not celebration. She hails from Chebunyo, Chepalungu sub-county. How do you tell a mother that textbooks have turned into tears? How do you explain that the negligence stole a life that had so much ahead? Go gone too soon, Comrade Mercy, may your soul rest where no pain, no wires and no broken promises exist. Huu ni ujumbe ambao umeandikwa kwenye ukurasa wa chuo kikuu cha Kisii ambapo wanaumia sana baada ya kumpoteza mwanafunzi wao ambaye alikuwa ametoka kwenye familia maskini na alikuwa anang'ang'ana hata siku moja aweze kubadilisha maisha ya huko nyumbani, lakini akakutana na kifo chake baada ya kupigwa na nyaya ya stima ambaye ilikuwa tupu na kusababisha mauko yake. Kile ambacho tunaweza sema ya kwamba Mungu ailaze roho yake na za wenzetu mahali pema peponi. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi.